Wanaoishi kando kando ya mto Turkwel wametakiwa kutumia maji ya mto huo katika shughuli za kilimo ili kukabili makali ya njaa.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatueleza mengi katika taarifa ifuatayo.
Wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa wakitegemea ufugaji ili kujikimu kimaisha, huku hali hii ikiwacha wakihangaika bila chakula. Licha ya maeneo haya kuwa na mito ya kuwezesha kutekeleza kilimo. Wakiongea katika eneo la Turkwel, viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamewataka wakazi hao kutumia maji ya mito inayopatikana katika maeneo yao ili kukabili uhaba wa chakula. Wanawataka wakazi hao pia kukumbatia ufugaji wa samaki ili kuchumia mapato na chakula.
Nataka kuambia Wakenya kwamba tumetoka tradition yetu ya kufuga ng'ombe na sasa tunafuga samaki.
Sababu tunataka watu wetu kutumia hii maji kuweza kukuza samaki ili baadaye tufue na tuuse.
Walizungumza haya baada ya kuzindua mradi wa ufugaji wa samaki katika mto Turkwel, mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Hii ni njia mojawapo ya kufanya jamii zinazoishi katika eneo hili kuishi kwa amani na pia kukabili makali ya njaa katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.